Waziri wa Ulinzi wa Ujerumani Christine Lambrecht ametoa uamuzi wa kujiuzulu kwa Chancellor Olaf Scholz. Kulingana na taarifa iliyoonekana na shirika la habari la Ujerumani DPA. Lambrecht amekosolewa juu ya uwezo wake wa kupeleka silaha kwa Ukraine na uwekezaji mkubwa tena katika jeshi. Ujumbe wa mkesha wa mwaka mpya uliotumwa kwenye Instagram ulizua utata wakati Lambrecht akizungumzia uvamizi wa Russia nchini Ukraine, huku fataki zikipiga nyuma yake. Wengi walisema video hiyo ilikuwa ni Tony Deaf na kumtaka Scholz kumfukuza kazi waziri huyo. Lakini uvumi juu ya uwezekano wa kujiuzulu ulikuwa kwa kiasi kikubwa katika wiki iliyopita. Siku ya leo Jumatatu, Lambrecht amesema muda mrefu vyombo vya habari vinanilenga mimi binafsi. Haikuruhusu mjadala sahihi wa umma kuhusu jukumu la vikosi vya jeshi na sera ya usalama ya Ujerumani. Kwa hiyo nimeamua kuachia nafasi yangu. Takriban asilimia 60 ya Wajerumani waliohojiwa walitaka kuona Lambrecht akijiuzulu. Kulingana na kura ya maoni kutoka kwa shirika la utangazaji la umma ZDF iliyotolewa Ijumaa. Nusu ya wapiga kura wanaunga mkono chama chake cha Social Democratic pia walisema anapaswa kujiuzulu.